Mwanaume yeyote unaona mweupe amevaa earrings, anajibreach, ako na marashi saa yote, hawa watu ni maskini wa mwisho. Ukitaka kukutana na watu wako na pesa, kutana na kina Kanyari, wako na sura nyeusi nyeusi, wanakaa fani fani. Sisi ndio wenye nchi.
Nilikuwanga najiambia Kanyari aliachia Tash akae na watoto juu Kanyari alitaka tu ama walisikizana tu akae na watoto, but it seems like Kanyari ako na machungu yenye ako nayo. So juzi ilikuwa Mother's Day and of course Ndani, Sky na Tash walienda pale kwa grave side ya mama yao Betty Bayo kumu celebrate hata kama alipass, she's still a mother, and she deserves the Mother's Day, happy Mother's Day wish. And also wenye walipoteza mama zao, you can go there and unaweka maua kwa kaburi ya mamako, si ndio? In that way utafeel umesherehekea mamako. So Sky na Ndani na Tash wakaenda pale kusherehekea Betty Bayo. May her soul continue resting in peace. And Kanyari ndo akatoa hii kamsemo ya watu weupe hawananga pesa, ni masikini kupindukia. Eh? Kwani unajua mimi sielewangi Kanyari. Sometimes I want to understand. Ungumu wa kuchukua watoto wake inakuanga wapi? Ungumu wa Kanyari kuchukua hawa watoto wake ajilelee inakuanga wapi? Because from the way anaongea it's obvious that Kanyari ni kama amesponsor the whole family. Amesponsor hawa watoto kuanzia Tash and wao anawasponsor wote awalee. Ni kama hawa watu wote wanategemea Kanyari. So kwa nini anakubali kulea another man in the name of watoto wanampenda? Why? Kwa nini asichukue watoto wake instead of kusimama kwa kanisa aanze kutusiana in Proverbs ati watu weupe wananga kakitu? That message was direct to ilikuwa tu directed to Tash, nobody else. It means watoto wake wamemuombaomba vitu sana wakasema daddy ananga pesa. Juu the other day tuliona naye Sky ameanza kudharau Tash kabisa. So ni kama walimuomba pesa wakamwambia baba daddy ananga pesa, tufanyie tufanyie tufanyie. Sielewangwi ni nini inakuanga ungumu wa Kanyari kuchukua watoto wake. Sielewi. Sielewi. Juu kushinda umefuata mtu na tu kona kona hivi umefuata mtu unamwattack kwa social media just because of mnaulizana kitu hakuna. It's not good. It's not nice. Kwa nini asiende akae chini na Tash amwambie you know what, waongee man to man, bro to bro, na achukue watoto wake na end the beef, because Kanyari na Tash ni kama wako na very strong beef. They may not talk about it, but the beef is there. Na the beef is there because kwanza Tash haezi ongea kwa mitandao aseme ati kulienda hivi ama kulienda hivi. Because hata venye imefika, hata the way mi tangu nione tu Sky ana treat Tash with no respect. Mi nilianza tu kusema it's like Tash ame overstay his stay. You know, mgeni akikuja kwako and then overstay, kuna venye unaanzanga kuboeka, karibu ambie mgeni amka rudi kwako ama chukua jembe enda kwa shamba unilimie. I feel like Tash asha overstay kwa life ya watoto hadi watoto wameanza kuona like hatukuhitaji. Na mahali inaelekea, the way Sky is very talkative, atakuja kutuambia vitu very deep deep kuhusu Tash. Na mama makubwa yatokee pale because the other day mlisikia kakisema akiambia Tash mbele ya kamera, oh, unajua daddy unanishangazanga kujipaka lipstick na we ni mwanaume. Ati where are you going? Kanashautia Tash. Eh, naonanga venye inaendelea hivi itakuja kukuwa big big thing. Big something is coming out of hii Tash kujikulea watoto wa Kanyari. So hivyo alinunua nyumba, anashindanga tu amesema, Kanyari anashindanga tu kwa kila wakati tu kwa microphone kwa kanisa. Nilinunua nyumba ya 90 million, watoto wamekataa sijui nini. Kwa nini watoto wasiwachukue na ni wake? Waende wakae kwa hiyo mansion ya 90 million. Kwa nini? Why? Kwa nini washindwa wamesumbuana na Tash mwenye already Kanyari mwenyewe anasema ni block, bloki bloki. Broki broki. Juu ni mwanaume mweupe na Kanyari amesema wanaume weupe hawananga kitu.
So kwa nini ashinde amesumbuana na watoto wa Kanyari kukaa na wao? I'm sorry, but to me it's like tangu nisikie Sky ameonyesha Tash hivyo, to me naonanga ni kama Tash is just a nanny to them, nothing more. Nani ana babysit hao, Tash ana babysit hao watoto. Nothing more, nothing much. Ndio mimi nilikasirika kwanza venye watu tulikuwa tumeheshimu Betty Bayo. Sky alifanya mamake atusiwe na watu ati oh, huyu mtoto amelelewa vibaya, amelelewa vibaya, sijui nini nini. So why not achukue watoto wake, because watu walikuwa wanasema oh, Tash anaenda USA, hakuenda na wale watoto. Hata yeye mwenyewe ni kama alicancel dream ya kwenda USA because ako Kenya throughout. So kwa nini wasisikizane arudishe watoto wake? Na kama Tash na yeye nilikuwa nasikia alikuwa na family US, arudi kwa familia yake. Because between Tash na Kanyari kuna beef strong inaendeleanga hapo katikati, sijui ni beef ya aina gani iko. Iko. Sasa mimi sijui because the other day hao watoto walienda na Kanyari baba yao kwa hiyo mansion alinunua, wakakaakaa huko wakalala huko. So kama ni place mzuri wanaweza enda na wafanye video, si waposti, washuti, watuonyeshe house tour. Kama ni place mzuri, why not go and stay there? Why not go and stay there? Unajua life inakuanga so funny. Saizi Sky ako pale ana spend time na mtu mwenye yeye mwenyewe haheshimu. Eh? Amuheshimu, anamwongelesha venye anataka. On the other hand, kuna someone somewhere wishing to have a dad. Mungu, kwa nini ulichukua babangu? Mungu, kwa nini hukunipea babangu akae maisha marefu? Mungu, kwa nini? Kuna watu wanauliza Mungu maswali ambazo majibu hamna. Mungu, babangu ulimchukua kwa nini nikiwa mdogo? Mungu, nataka babangu, Mungu nataka. Kuna watu wanauliza Mungu maswali. Kuna watu hawajapata father figure in their lives. Kuna mtu anatamani mahali aone babake mara moja hivi, hata kama babake ni broke aje, amuone tu hivi na macho, amuhug, roho itulie. Alafu kuna Sky mwenye anakataa babake. Property baba yao amewabaia tu ni ya kwenda kushutia video. Anakataa huyo babake kukaa na yeye, anaenda kwa mtu mwingine mwenye yeye mwenyewe hamuheshimu. I used to see Tash as a good dad, but not to Sky and Danny. I don't care what you people say, but not to them. Juu hawamuheshimu. Wangekuwa wanamuheshimu, it's something else. But since hawamuheshimu, he's not a good father to them. Because how can you father kids wenye hawakuheshimu? How? It's very hard. Because hata kuambia kitu mbaya na mzuri, it's very hard. Very hard. So si Kanyari tu afanye kujichukulia watoto wake, aishi na wao juu yeye ni tajiri, ako na all it takes kujilelea watoto. Moreover, ako na ule baby. That lady is a very good lady na anapendwa sana na Sky. Sky anapenda secretary wa babake sana. So kwa nini achukue Sky na Ndani? Kuliko kutumia tu proverbs ati mwanaume mweupe anakuanga amesota, mwanaume mweupe ananga pesa, sijui kulienda. Tunajua tu ni Tasha anaongelelewa. So instead of Kanyari kujikaza hapo akufanya co-parenting na mwanaume mwenzake na hataki, ajichukulie watoto wake ajilelee. Hawa ni aje guys? Achukue tu ajilelee. Simple.